Kama ambavyo niliwaambia na nimekuwa nikisema kila siku kwamba maisha ya Mbeya ni mepesi. Niliwaambia juu ya chips kuwa bei rahisi, mkakataa. Sasa leo naenda kuwapeleka mkaone namna ambavyo unaweza ukala loko baga au baga za kienyeji kwa hela ndogo tu ya shilingi 200 na chenji ikarudi. Kwa hiyo twende mimi niwapeleke hapa pana chimbo, na hii ndo kama nini niwaambie kama nini. Yaani kama ushawahi kwenda sehemu ukakuta chakula kinapikwa sijui wa China kile kinatoa na moto, huku Mbeya hapa ni Nzovwe sokoni, hicho chakula kinapikwa kila siku. Na mpishi wetu yupo hapa leo. Leo tunaenda mpaka kwa muuza baga, loko baga. Karibuni sana. Hapa ndo pana kitu kinaitwa loko baga. Hizi ni baga za kienyeji na muuzaji wake ni Gift. Kwa hiyo hizi loko baga nitampa kuonesha kwamba Gift, hizi loko baga bei gani?
100.
Ya, au unaweza ukaona namna zinavyoandaliwa. Kikubwa tu ni kuwa hai na kuwa nguvu. Gift nikikupa 200, kwa hiyo napata baga shilingi ngapi?
2.
Mbili. Ya, kwa hapa nina 200, nitampa Gift atanipatia baga mbili. Hizi baga kuna sahani nataka kuzila hapa hapa.
Leo kwenye gazeti.
Tutaweka kwenye gazeti, na hii yani hii gazeti ni zaidi ya ile foili. Haipoozi wala si ndivyo? Ya, hapa magazeti hapa hayapoozi chochote. Vurugu ni nyingi, kule kuna kibanda. Wewe usipige mziki wenzio tunarekodi na wewe. Haya, unaona? Kwa hiyo tuko hapa tunafanya mambo ya msingi, nitakula baga zangu hapa, na hii ndo sehemu maarufu hapa Mbeya. Unakuja na 500 unakula baga. Hivi dada, vinakulipa kweli?
Sana.
Kwa mfano sasa kama hivi, mbona vikubwa alafu nakupa hela moja unanipa viwili au katiki mtaji?
Katiki sana.
Okay. Na kuna mtu akawa anasema kwamba huu mtaji sio mkubwa sana, ni kama shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Ya, kwa hiyo wewe hata haijalishi unajua bei ya vitu, elewa kwamba ni 100,000. Haijalishi kama unaelewa kwamba ndizi kichane ni 200, ila jua kwamba mtaji uliowekwa hapa ni shilingi 100,000. Karibu sana Gift, mimi nakupa hela hii. Naomba bwana unifungie baga. Hizi ni baga, siko hapa. Kwa hiyo nitataka niwaoneshe kwamba ninavyowaambiaga kwa nini siri vitu daa ni bei. Huku Mbeya vitu ni bei rahisi sana. Unaweza ukaona baga kama hii imepikwa kwa utasha kabisa, inauzwa shilingi 100 tu. Kwa hiyo napata baga zangu hapa, amenifungia kwenye foili. Hii foili haipoozi kabisa. Kwa hiyo ukifika nayo nyumbani, masharti yake ni kwamba uile hapa hapa, maana ukifika nayo nyumbani utakuta maandishi yote yanaonekana juu ya baga. Asanteni. Hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo nilikuwa nawahadisia kuhusu Mbeya, na hapa ndo Nzovwe na hili ndo soko kubwa. Kwa hiyo nataka nikawaoneshe sababu nyingine ya kwa nini vijana wanachelewa kuoa.